Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Kutuma silaha ili mauaji ya kimbari ya Wapalestina yaendelee ni kosa lisilosameheka. Kukataa ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi dhidi ya Israel ndiyo hatua inayopaswa kuchukuliwa na nchi zote za dunia hii. Si maneno yangu, ni maneno ya Amir Abdollahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran. Anaendelea kusema, Marekani haina nia ya kusimamisha vita huko Gaza. Israel inaua maelfu ya Wapalestina na jumuiya ya kimataifa inaangalia tu. Alitulia Amir Abdollahian. Baadaye akaendelea kutamka kupitia shirika la habari la Iran Tasnim News Agency. Anaendelea kusema Amir Abdollahian, Israel ikome mara moja. Israeli ikome kuendeleza mauaji ya wakazi wa Rafah huko Palestina. Dunia ina wajibu wa kubebesha dhima hii ikulu ya Marekani, White House. White House, ikulu ya Marekani, ndio inayopaswa kubebeshwa mzigo wa kinachoendelea kule Gaza. Kama si Marekani kuisaidia Israel na kuikinga kwa kura ya turufu katika Umoja wa Mataifa, haya yote yasingetokea. Ndivyo anavyosema Amir Abdollahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran. Anaendelea kuongea. Umoja wa Mataifa uzizuie nchi zote wanachama wa umoja huo ziache kushirikiana na Israel katika kutenda jinai kubwa zaidi za kimataifa. Hatua za kijeshi za Washington kwa Yemen hazitakuwa na matokeo mengine yoyote yale chanya isipokuwa kuvuruga jitihada za Iran na Umoja wa Mataifa katika Asia Magharibi. Anamalizia kusema Amir Abdollahian. Mazungumzo yaliyorekodiwa na shirika la habari la Iran liitwalo Tasnim News Agency. Hayo yaliongewa na Amir Abdollahian alipokuwa anaongea na Antonio Guterres wakiwa Geneva, Uswizi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.